Ebana wapenzi, namzungumzia Nandy pamoja na Billnass wameibuka na story ambayo ina trend kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii ambayo inamhusisha Ashura ambaye alikuwa anakaa na diwani wa kata ya Kawe Bwana Muta Rwakatare ambaye tangu mwezi wa pili hakuonekana. So Billnass na Nandy na wao pia wakawa wamepita na hiyo trending story kupitia posti yao ya Instagram ambayo inaonyesha wapo kwenye ndege, alafu Billnass akawa ameandika kwamba diwani akiwa na Ashura maeneo ya Tabata Barakuda, jamani nisitafutwe mpaka mwakani, Nengatronics all day lifestyle, utaonaje? Umeona bana, hichi ndicho alichoandika Billnass kuhusiana na hii trending story ya Ashura. Sasa na ikumbuke tu kupitia katika page ya Instagram ya East Africa TV waliweka hiyo taarifa kuhusiana na Ashura na diwani huyo wa kata Kawe ambayo ilikuwa inaeleza kwamba jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesema diwani wa kata ya Kawe Muta Rwakatare aliyotoweka tangu mwezi wa pili amekutwa nyumbani kwa mwanamke mmoja Tabata, Dar es Salaam. Mwanamke huyo Ashura Ali ameliambia jeshi la polisi kuwa diwani huyo alifika nyumbani kwake akiwa katika hali ya ulevi. Umeona bana, so kuanzia hapo stories zikawa kubwa sana mitandaoni kuhusiana hasa na hilo jina la Ashura na mwanamke huyo Ashura alimpa nini diwani huyo tangu mwezi wa pili ndio anaonekana mwezi huu wa tano, tena mwezi wa tano wenyewe mwishoni na vitu kama hivyo. So story ikawa kubwa sana na kitu ambacho kina trend kwa sasa mitandaoni kuhusiana na jina hilo la Ashura, mwanamke Ashura na vitu kama hivyo. Na ikumbuke kwa sasa hivi Billnass na Nandy huenda wakafunga ndoa muda wowote baada ya press ya juzi ya Nandy kueleza kwamba mipango ya harusi ipo na imefikia pakubwa na harusi pia itakuwa kubwa sana. Wawili hawa washavishana pete ya uchumba kwa mara ya kwanza, umeona bana, pete ya uchumba ikarudiwa tena kwa mara ya pili. So kinachosubiriwa kwa sasa ni ndoa kwa wawili hawa. Unaonaje kuhusiana hawa Billnass na Nandy? Billnass anaenda kama diwani, alafu Nandy anaenda kama yule Ashura mwenyewe sasa ambaye anatokea pande za Tabata. Hii hapa ni YouTube ya East Africa Radio. Any comment iachie hapo chini kupitia YouTube ya East Africa Radio. Fika mbali zaidi kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram ya East Africa Radio, Twitter @EARadioFM, Facebook /EastAfricaRadio.